Tunaishi kwenye ulimwengu wa ajabu sana. Asilimia kubwa ya watu wanatumia muda wao mwingi sana kwenye kutafuta kuongeza makalio kuliko kutafuta kuongeza maarifa. Watu wengi hawajikubali. Unajua kuna madhara makubwa sana ya kutokujikubali. Hakikisha ili uweze kufika mbali, hakikisha unajikubali. Watu wengi hawajikubali, ndio maana unaweza kukuta binti hajikubali jinsi alivyo. Leo ningependa kuambia hata kama uko flat screen, hauna shape yoyote, jikubali jinsi ulivyo. Yaani jikubali. Jikubali hiyo, yani jikubali jinsi ulivyo. Watu wengi sana wamejikuta wakiishi maisha ambayo of course sio sahihi. Na wengine wamejikuta wakipata madhara ambao wakijitafutia madhara. Unakuta mtu anakwenda kuongeza makalio ili aweze kumvutia kijana fulani. Leo ningependa kuambia vijana, usimuoe mtu kwa sababu ulivutiwa na kashepu chake. Mwingine anaangalia si kwa sababu alikuwa na makalio makubwa. No. Embu usipoteze muda kwa kuangalia vitu ambavyo havifai. Ndio maana usaliti unaendelea na vitu vingi vya usaliti, maumivu, watu wanapigwa na kitu kizito kwa sababu ya mambo mengi sana ambayo yanachangia. Embu leo ningekwambia usivutiwe na mtu kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Leo hii asilimia kubwa sana ya mabinti wamekuwa hawajikubali. Ndio maana mtu anaweza akaanza kujiedit mwili wake, akaanza kuongeza makalio, akaanza kuongeza matiti ili aweze kuwavutia watu. Lakini leo ningependa kukwambia, hebu usitumie vitu hivyo kwa ajili ya kutafuta kumvutia mtu fulani. Kama wewe ni binti, jikubali jinsi ulivyo. Hata kama wewe ni flat screen, hauna shape yoyote, jikubali jinsi ulivyo. Acha kutafuta mechanism za kuwavuta watu. Mume au mke sahihi au mume sahihi hatafutwi kwa wewe kuongeza makalio, hatafutwi kwa wewe kuongeza hips, hatafutwi kwa wewe kuongeza matiti. Jikubali jinsi ulivyo. Kama wewe ni mweusi, wewe jikubali hivyo hivyo, kwa sababu atatokea mtu ambaye atakukubali jinsi ulivyo. Acha kupoteza muda wako kwa kutafuta, kutumia nguvu nyingi kuongeza makalio. Unajua tunaishi kwenye ulimwengu ambao vitu ambavyo vinafanyika kwa kweli hata Mungu mwenyewe hapendezwi kabisa na hivyo vitu. Leo unaweza kukuta kijana yuko serious kumtafuta mtu ambaye ana makalio makubwa kuliko kutafuta mtu ambaye ana hofu ya kimungu, mtu ambaye ni mwaminifu. Watu wengi wanatafuta watu ambao wakiwaangalia kwa nje wanaweza kuwa wako vizuri. Ndio maana usaliti upo unaendelea. Na watu wengi sana wanasalitiwa, watu wengi wanaumizwa kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa hiyo make sure kama wewe ni binti, jikubali jinsi ulivyo. Acha kujiedit, acha kutafuta kuongeza makalio, kuongeza shape yako ili uweze kumvutia mtu fulani. Hapana, hakikisha unajikubali jinsi ulivyo. Hata kama wewe una kashape kadogo, jikubali na kashape kako hivyo hivyo, kwa sababu atatokea mtu ambaye atakukubali, yani atakubali jinsi ulivyo. Ngoja nikupe story fulani. Kulitokea na mzungu mmoja ambaye alikutana na binti wa Kiafrika. Yule binti alikuwa in nature ni mweusi. Yule mzungu alimpenda sana yule binti, lakini pia akampromise na kwamba atamuoa. Baada ya muda mchache, yule mzungu alikuwa anaishi vizuri na communicate, akamwambia bwana, akampromise yule binti na kwamba anakwenda anarudi nchini kwao, lakini atarudi kuja kumuoa. Maisha yaliendelea, maisha yakaendelea. Sasa siku moja yule mzungu baada ya miaka kadhaa, kwa sababu yule binti alijua amepata mzungu, wale watu ambao walikuwa wanamzunguka wakaambia, bwana wewe umepata mzungu na kwaje mweusi hivyo? Hebu anza kujichubua, Wewe unapoteza fursa hii, ndio fursa hii. Kwa yule binti akaanza kujichubua, akaanza kujichubua mpaka akawa mweupe, yani kajichubua anajichubua anajichubua anajichubua. Sasa yule mzungu baada ya kwenda kule kwao, baada ya miezi michache, baada ya miaka michache, akaamua kurudi sasa kuja kumchukua yule binti. Lakini akarudi na wenzake akamwambia bwana, anajiproud na kwamba amepata beautiful girl to Africa. Sasa yule mzungu kuja anakutana na akafika ile eneo, kaulizia jamani, kuna binti fulani yuko hivi na hivi na hivi. Yule binti akamwambia ndo mimi. Lakini yule mzungu akamwambia, akimwangalia yule binti amekuwa mweupe. Mzungu alimpenda jinsi yule binti alivyokuwa, lakini yule binti kwa kutokujikubali jinsi alivyo akaamua kujibadilisha. Kwa hiyo yule mzungu akasema hapana, sio wewe. Mimi yule mtu niliyomwacha alikuwa yuko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hebu jifunze, lengo la kuambia hivi, lakini nilikuwa na lengo la kuambia jifunze kujikubali jinsi ulivyo, kwa sababu kuna watu watakuja kwako na atakubali jinsi ulivyo. Hebu usijidharau, jikubali jinsi ulivyo, hata kama wewe ni mweusi, yani hata ukijiangalia, hata kama usiku wewe unaonekana macho, jifunze kujikubali jinsi ulivyo. Yupo ambaye atakuja atakukubali jinsi ulivyo.
Usipoteze muda wako kwa kujaribu kujiedit, hapana. Jikubali jinsi ulivyo.